Wale ambao watakuwa wanajibu maswali vizuri. So we got the whole crew right now. Inabidi tuanze na the president himself, Diamond Platnumz.
Oh yes.
What's up guys? By the way, welcome. Kizazi.
Shukrani sana, shukrani sana.
Yaani Bigi kama umefania, yani kama ndio hivyo, yani kama umevaa hiyo hivyo sasa sijui kesho itakuwaje mzee.
Energy ya kutosha. Ah, Rayvanny namuogopa sana, namjua huyu mtu kwenye mambo ya mavazi.
Eh. Kodi zinazingatiwa.
Kabisa.
Kizazi. So kwa kifupi sana kutoka kwako the CEO, the president, usiku huu ni usiku maalum kwa Watanzania wote kwa mara ya kwanza kumshuhudia msanii ambaye ulimrelease chini ya lebo yako ya WCB, Zuchu.
Kweli.
It's been a while, imekuwa muda mrefu sana. Amekaa benchi kwa muda mrefu sana.
Kabisa.
Huenda kuna vitu mlikuwa mnaviangalia, lakini time is now, na tunasema wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Kabisa. Kweli.
Na kwa mara ya kwanza Zuchu hajawahi kuperform mbele ya Watanzania wengi.
Kweli.
Hii ndio inaenda kuwa mara ya kwanza kwake. Kwanza, kwa nini Julai 18? Kwa nini tarehe 18 mwezi wa 7?
Mimi nafikiri ni tarehe ambayo ilikuwa imepangwa na Mwenyezi Mungu, japo haijakaribia au haijafikia ambayo ni kesho, lakini tunaamini Mwenyezi Mungu amepanga. Pengine tulitamani kufanya before, lakini ilikuwa kila ikija kura ikadondokea pale, na ndio maana ikawa tarehe 18.
Oh yeah.
Yes.
Kizazi kabisa. Sijui inaanzia kwako au pia kwa Zuchu mwenyewe au kwa the whole crew.
Yes.
Theme ya show ni black and gold with white. Of course black imekuwa ni rangi ambayo imetawala WCB kwa muda mrefu sana.
Yes. Yes.
Unanielewa, kwa muda mrefu sana black imekuwa ni kama rangi yenu rasmi. Hiyo ni moja kati ya sababu au pia kulikuwa kuna mawazo ya Zuchu as well?
Yes. Apart from the Black Lives Matter, lakini you we black, so we got to be proud of that color.
Oh yeah.
Rayvanny anaweza kaeka kitu hapo na Zuchu mwenyewe.
Oh yeah. Vanny boy, what's up?
Fresh kabisa. Mi nafikiri swala la color ni katika issue yote ya udambu udambu. Yeah, rangi rangi zitakuwa nyingi, au sio bana?
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo gold, white na black tukaona ndio iwe theme, kwa sababu tunajua kama mimi wangeniachia uhuru ningekuja na rangi zangu, kiatu cha blue, kingine cha pinki, t-shirt ya njano, miwani ya blue bahari, saa ya chani kiwiti.
Oh yeah. Oh yeah.
So
Lakini ni kawaida hiyo. Si unajua watoto wanatokea kusini. Ni kawaida yetu kuvaa vitu vya rangi rangi.
yeah, so hivyo yani tunapoa umo black, gold na white. Labda Zuchu tuambie ilikuwa vipi hizo rangi ukatuchagulia wewe?
Oh yeah.
Mambo vipi?
Kizazi.
Mi naona kwa sababu ukiongelea mavazi smart huwezi kuiacha nyeusi na nyeupe, lakini pia gold ni rangi inayoonyesha, yani ni rangi iliyokaa tuseme kiroyal.
Oh yeah. Oh yeah.
Ni rahisi sana mtu kupendeza akiwa kwenye gold, kuonekana mtu fulani, wa matawi. Kwa hiyo black and white tumezingatia smartness, lakini ili tu shine pale inabidi tupate gold.
Before we go any further, how do you feel?
Nice.
Unajisikiaje? Kwa sababu kuna time ilifika kwenye mziki ulikata tamaa kabisa.
Yeah.
Ulitaka kuacha kufanya mziki, uliona vitu havitokei, uliwahi kupata message kutoka kwa CEO wa WCB ambaye umekaa naye next to you, Diamond, akakwambia warm up, your time is now.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo ilikuwa ni text message imeingia. Hiyo message ya warm up, fanya mazoezi, muda wako unafika. Afu ikapita mwaka mzima uona warm up lakini vitu havitokei. Ilikuwa kama inakuvunja moyo fulani hivi. Na unajisikiaje unaenda kukutana na maelfu na mamia ya Watanzania wakikushuhudia talent yako?
I'm grateful na naona kama ilikuwa sahihi. Mwenyezi Mungu alikuwa ananiandaa kwa hiki cha leo.
Oh yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kwa kipindi kile mtu angeniambia labda sasa hivi angetokea haya pengine nisingeamini. Lakini sasa hivi nashuhudia na naona, kwa hiyo nafurahi na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kizazi kabisa.
Ndio wakati sahihi sasa hivi.
All right. Moja ya wish zako katika press conference ambayo uliifanya ilikuwa ni kukutana na Lady Jaydee akupe mawaidha, akupe tips, ideas, ushauri wa vitu vya kuvifanya.
Yeah.
Of course juzi nadhani mkakutana na akashare ujumbe mrefu sana, actually sio mrefu sana, mfupi, lakini wenye maana kubwa sana kwake na kwako pia.
Maana kubwa.
Kwa nini Lady Jaydee, na mlivyokutana kuna vitu gani ambavyo mmevichukua Watanzania kesho watavishuhudia pale Mlimani City?
Kipindi tunaandaa show, kwenye kujiandaa tuseme, nilikuwa nimekaa na boss nakumbuka nyumbani kwake. Unajua lebo waliotawala wengi ni wanaume, tukiongozwa na dada Dalindo mwanamke pekee. Kwa hiyo ili nipate ushauri sahihi ilibidi nipate mtu ambaye ana relate na mimi moja kwa moja. Dada Darlene niko naye kila siku, lakini nikasema mimi natamani nipate mtu kama Lady Jaydee. Yeye alifika mbali sana, hatujawahi kusikia skendo, hakuwahi kuwa, yani afu ana status yake ambayo amewekewa. Mara nyingi wengi huwa hawajafikia pale. Kwa nini?
Kwa hiyo bosi akasema sasa hapo inabidi uongee naye mwenyewe, yeye ndo atakusaidia. Kwa hiyo nimeongea naye mengi, lakini kwa ufupi tu siku ya kesho vitaoneshwa vyote nilivyoongea na Lady Jaydee pale pale kwenye ukumbi. Oh, yeah.
Kizazi sana.
That's nice, that's nice. Any collab labda wewe na Lady Jaydee au ndo kesho tena tu expect kitu kama hivyo?
Let's wait for tomorrow. Kesho tusubirie kwa hamu.
Okay. Pengine watu wengi pia wamekuwa wana comment na mimi naweza nikawa ni moja kati ya watu ambao nawawakilisha wale ambao wamekuwa na comment. Watu wengi wamekuwa wanajiuliza why Zuchu imekuwa promotion yake imekuwa kubwa tofauti hata na wasanii wengi ambao walishawahi kupita WCB. Nadhani hilo bosi mkubwa hapa anaweza akalijibu vizuri. Kumekuwa na utambulisho mkubwa zaidi kwa Zuchu tofauti na wasanii wengi ambao walipita WCB. Labda upekee wa Zuchu ni upi na tofauti na vile ambavyo walitambulishwa wengine na ambavyo imekuwa kwa Zuchu?
Kiukweli kila msanii tunavyomtambulisha anakuwa tunamtambulisha kwa nguvu kubwa, lakini siku zinavyozidi kwenda lazima ufanye kikubwa ulichofanya jana. Wakati tunamtambulisha Harmonize tumtambulisha kwa ukubwa, wakati tunamtambulisha Rayvanny tukamtambulisha kwa ukubwa sana. Wakati anakuja kila msanii wakati tunamtambulisha tunatambulisha kwa ukubwa kulingana na muda huo. So lazima kama lebo muwe mnakuwa, mlichokifanya jana mkifika kesho kiwe mkiongezea. So imefika na uzuri huu rais kwake amekuja katika wakati sasa sio tu Diamond na Babu Tale labda Salamu, lakini kuna Rayvanny, kuna Lava Lava, kuna Mbosso, kuna Dalalini. So kila mtu anaweka nguvu yake hapa kuhakikisha Zuchu anafika. So imekuwa ni mzigo mwepesi kwangu mimi na timu tuliokuwa mwanzo ndogo. Kwa Zuchu imekuwa ni rahisi, anapata ushauri mara kwa Rayvanny anachangia hichi, Mbosso anasema hichi, Dalini anasema hichi, Lava Lava anasema hichi. Kwa ndio maana inakuwa rahisi zaidi. Na tunaamini mwingine atakayefuata inshallah kutoka mtaani atapata ukubwa zaidi.
Speaking of that, wote wametambulishwa kwa ukubwa huo. Sometimes haifiki time ambayo unakata tamaa kwa sababu unawekeza, unatumia pesa, unatumia muda wako, una support, lakini mwisho wa siku zinatokea disappointment kama hizo ambazo wengi wanazijua zimetokea. Haikuvunji moyo, haikukatishi kuendelea kusaidia wengine kwa sababu ya yale ambayo yanatokea.
Usifanye jambo kwa kutaka mtu akushukuru. Fanya jambo kwa kutaka kubadilisha maisha ya mtu. Ndio ile lengo kubwa. Mimi nimetokea mtaani, kuna watu walinisaidia, wengine niko nao, wengine siko nao pia. Lakini kupitia wao wamebadilisha maisha yangu, na mimi jukumu langu ni kubadilisha maisha ya vijana wenzangu. So usifanye kwa kutaka kumnyanyasa mtu eti ya kunyenyekea kufanya nini, hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kuibariki. Yeah.
I like that. Mbosso Khan, Shedere, what's up?
Shwari?
Kizazi sana, au sio? Wewe na Zuchu mna historia, naweza nikasema, na ni moja kati ya watu ambao umeplay part kubwa pia kwenye muziki wake, mmeenda studio, umefanya vitu vingi sana.
Yeah. Yeah.
Usiku wa kesho tarehe 18 nadhani kwa mara ya kwanza pia mtaperform wimbo ambao upo kwenye EP yake.
Ndio.
Kitu gani special ambacho ungependa kushare na fans?
Unajua mara nyingi show inakuwa ni sehemu ya kusurprise watu, ila watarajie makubwa mazuri tumeandalia kwa ajili yao. Tumetumia muda mwingi kujiandaa. Hivi ninavyozungumza, hata tukitoka hapa nafikiri tutaelekea tena kwa ajili ya kujiandaa zaidi na zaidi. Kwa hiyo tuko vizuri sana.
Kweli kweli, au sio?
Kweli kweli.
That's nice.
Lava Lava, what's up?
Bite Gang.
Yo, Ninja Kung Fu Master.
Tuambie neno lako kuhusiana na siku ya kesho na issue ambayo tunaenda kuifanya Mlimani City kwa mdada wako mdogo wako Zuchu.
Mi nadhani kesho ni siku kubwa sana. Tuseme kwa kifupi tuseme ni siku kuu. Kwa hiyo kama uko sehemu yoyote unatusikia, unatuangalia, hakuna haja ya kulala nyumbani kesho. Tukutane Mlimani City, kinawaka.
Kinanuka na kinawaka.
Yes.
Twende kwa Queen Darleen. Neno lako kwa kuhusiana na siku ya kesho. I am Zuchu, asante na shukuru kwa mdogo wako. Nini watu wa expect kutoka kwako pia kama Queen Darleen?
Kwanza kabisa kiukweli pale kumejaa, eh? Si mna taarifa hiyo eh? Kwa hiyo nafikiri Wasafi pia itaonyesha live tena shuhudia nyumbani na wengine ambao tutakuwepo tuko pale, basi vitapata kuonekana vitu ambavyo tulikuwa tumeviandaa kwa ajili ya show. Kwa hiyo nawatakia wa nyumbani watulie nyumbani, wasibadilishe station yoyote, waangalie Wasafi TV. Na tulokopo pale Mlimani City, basi wakodoe macho yao kuangalia kila kitu kinachofanyika pale.
I like that.
Okay.
Zuchu, naona kama
Vanny Boy kwanza. Twende kwa Vanny Boy kwanza.
Zuchu, kama kuna point uliyotaka kuongezea, right?
Okay.
Dada Lendo alikuwa anasimamia mazoezi tangu mwanzo. Kwa hiyo mkae mkijua.
Oh.
Tangu mwanzo rehearsal zangu zinaanza, Dada Lendo anasimamia.
Kizazi sana hiyo.
Vanny Boy, Rayvanny, Watu wengi wamekuwa wanajiuliza pia toka siku ambayo ilitangazwa press pale Hyatt, Rayvanny hakuonekana. Timu ya wasanii wote wa WCB walikuwepo pale, lakini pia hata ukiangalia mtandao wako wa Instagram hakuna support kama ambayo wanaifanya wasanii wengine kuhusiana na hii event. Watu wakaanza kujiuliza Rayvanny yuko wapi? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Rayvanny na WCB? Why hamsupport Zuchu kwa namna moja ama nyingine kama ambavyo wasanii wenzio wanamsupport? What's wrong?
Kwanza kabla sijaenda mbali, mi niseme ni big fan sana wa Zuchu since day one, naye anajua.
Avava karibu.
Na most of the time huwa ananicheki bana, hii naifanyaje, hii naifanyaje. Kuna mziki na kuna mziki wa mpinduko. So sasa anaimba nyimbo zake za hawalawa, lakini sasa hivi Zuchu kuna mawe ambayo ameyatengeneza ambayo akitoka hapa mtu hajua kama ni Zuchu. Na yeye anajua mimi nakuwa na part sehemu gani na participate vipi. Speaking about press, nilikuwa na interview na Apple Music, so nilishindwa kufika na wimbo umekuwa namba 1 kwenye Apple Music Africa.
Congratulations for that.
Yeah, Amaboko.
Yeah.
So mapambano kama Wasafi sasa hivi sasa imekuwa kwamba tunaenda mbali kwa sababu my brother Diamond Platnumz kashafanya vitu vingi. Na kwa mimi nafasi yangu sasa iliyopo kwenye mziki wa Afrika ni kwamba nimeanza kupata zile nafasi. So most of the time natakiwa niwe na focus. Yeye mwenyewe anajua, ananiambia mdogo wangu hapo ndo pakua macho na kuangaikia hizo nafasi. So ukiona sipo sehemu au kuna kitu hakijaendelea, basi ujue kuna mkakati ambao team na familia inajua. Sio eti mivumbo siendi leo, sitokei. No, siwezi fanya hivyo. For life, na kesho niko pale na suti 7. Get ready for me.
Oh yeah?
Oh yes.
Kizazi kabisa.
Zuchu, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa unaenda kukutana na mashabiki wako kuwashukuru baada ya kukupokea kwa miezi mitatu ambao umekuwepo kwenye game. Kumekuwa kuna vitu vingi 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 vinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa wana comment tofauti kwamba ni kama Zuchu anatengenezwa ili awafunike wasanii wengine, ni kama kuna watu wanatengenezwa kwa ajili ya kuwazima watu wengine. Wewe ukiwa kama mtoto wa kike ambao mara nyingi tumekuwa tunapiga kelele kwamba tunahitaji watoto wa kike waongezeke kwenye game, una kitu gani cha kuongea kuhusiana na hizo comments?
Yeah. Kwanza mi nataka wajue watu, mimi nimekuwa na dream ya kuimba tangu niko mtoto. Tangu napata akili yangu mi nataka kuimba. Na tangu enzi hizo mpaka nafika pale Wasafi naombewa nakaa miaka hiyo yote nilokaa, haikuwahi kuwa lengo nitoke ili nikamkandamize mtu yoyote. Mi natafuta tu riski, naonyesha kipaji changu na mi natafuta nafasi yangu. I'm all here for girl power. I'm all here for collabos and working, na nimealika kila mtu siku hiyo. Ambao hawakufanikiwa kufika ni kwa sababu tu ya hudhuru za kikazi. Lakini I'm not here kwa ajili ya kumkandamiza fulani au uwepo wangu mimi sio ndo mtu mwingine asishine.
Yeah.
Hiyo sio lengo.
I like that.
Nice, nice.
Ya kizazi hiyo. So Diamond Platnumz, talking about show ya Zuchu kesho Mlimani City, story ambazo ziko chini chini zinadai kwamba kuna surprises kubwa nyingi ambazo watu zingine hawajazitegemea, lakini mimi nitakuja straight kwenye hii hapa.
Sana.
Recently hivi karibuni imeonekana kumekuwa na mawasiliano mazuri kati ya wewe na mzazi mwenzako wa South Africa Zari the Boss Lady, na inaonekana kuna mkwanja umetop up umeweka, kachukua Bentley mpya ya kizazi kichizi. Story ni kwamba pia naye atakuwepo kesho Mlimani City.
Tuombe Mwenyezi Mungu, kila kitu kinawezekana. Na kama unavyojua siku ile ni kubwa sana. Nchi nzima jicho lote liko pale, sio tu Tanzania lakini kila sehemu ambapo muziki wa Tanzania unafika na Wasafi inafika. So kila mtu anatamani kuwepo, kila mtu anapenda kuwepo kuja kumsupport Zuchu. So kila kitu kinawezekana, tusubiri kesho.
Oh yeah.
Wanasemaga anything can happen, so tusubiri kwa ajili ya surprise. Omi, ulikuwa kama una haraka sana hivi, alafu Big akakutuliza, kaambia easy Omi, easy. Kwa chochote kinaweza kutokea, cha msingi tu ni Watanzania wanunue zao tiketi, tukutane pale.
Maana red carpet pale, maana red carpet pale, unajua niko single sasa hivi. Kwa hiyo sijui napita pita na nani. Niko single. Na hata nilipofika hapa Vunja Bei nilipoangalia nikajua kumbe Vunja Bei sio nguo tu.
Lakini inaweza kuwa moja kati ya surprise kesho.
Unaweza kupata na mke hapa. Nimestaajabu wallahi.
Kuna mbuga.
Lakini juzi, before juzi kati Dodoma kuna moja kati ya appearance waliifanya pale Dodoma, na moja kati ya vitu ambavyo Diamond aliongea ni kwamba sasa hivi hataki tu mahusiano, anataka ndoa, na anatuambia yuko single sasa hivi.
Unaweza ukapata na mke hapa.
Sasa tunajiuliza hiyo ndoa vipi?
Na yuko single.
Sasa unajua kitaratibu za dini yetu sisi, ukitaka kuoa sio tu ukae na mwanamke kwanza mzini mzini afu ndo muoane, hapana. Unabaki kuwa single, afu ukitaka kuoa unapeleka barua, unachumbia, taratibu zinafuata kwa unakuwa umeoa. So inshallah niombeeni nipate mke mwema atakayenipenda, atakayewapenda mashabiki zangu, aipende Wasafi, lakini mwenye heri na mimi kupata pesa.
Okay. Inshallah.
So tunaoana tena nafulia, itakuwa mambo gani hayo?
Nyota.
Kizazi kabisa. So kama kuna chochote mnataka kushare kwa mafans real quick, then zoezi la kuuza ticket liendelee.
Cha mwisho mwisho kuhusiana na kesho.
Mimi ningeomba niseme kitu kimoja kabla wenzangu wajaingia hapa. Kiukweli sisi tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kumwelekeza mambo yote mazuri yatakayomfaa Zuchu kwenye stage kesho. Ukitaja performer, ukitaja mtumbuizaji bora, ukitaja sio mtumbuizaji, watumbuizaji kwanza wanatokea Tanzania. Afrika nzima, yani hiyo Afrika nzima. Wakitaja tu watu wanao perform wanatokea Tanzania. Na maana Mungu atujalia vipaji vya kuweza kuimiliki stage vizuri. Ukiacha tu hivyo, ukizungumzia mziki wa taarab, mama yake ndio best performer. Yani best performer, kila tunzo alikuwa anashinda. Of course na mimi best performance, sidanganye. Lakini table nzima iliyokaa hapa, dadangu Dalini watu wanamjua, ikifika stejini yeye ni anashambulia kweli kweli. Na vijana wenzangu tulikuwa hapa. So tumejitahidi kumpa kila mtu hints tofauti tofauti, mimi kidogo changu, Mbosso, Lavalava, Dadalin, Rayvanny, lakini pia Noel stylist. Mbona unajificha ficha Noel? Wawa. Amehakikisha kwamba mavazi yake atakayovaa pale ataacha kumbukumbu na alama. So kama atasahau la kwangu atakumbuka la Mbosso, la Lavalava au la Dalini au la nani. So tunamwombea Mwenyezi Mungu au lakini tumejipanga vizuri. Na niko hapa nasimamia kila upande, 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 upande ili kijana asiende kututia aibu. Soma kelele yote afu tena akatutia aibu pale. Wewe.
Yeah, kwa upande wa Zuchu labda neno lako la mwisho kuhusiana na siku ya kesho.
Mimi nasema naomba watu wafike pale, tufike mapema. Tujitahidi sana kuwahi red carpet. Muda ni saa 1, tutakuwa live kupitia Wasafi TV, tutakuwa live kupitia YouTube, Instagram za Wasafi, kila kona. Kwa hiyo waliopata kadi zao, waliopata ticket zao wafike pale mapema, tuzingatie sana muda kwa sababu kutakuwa kuna waheshimiwa. Ni vizuri sana tukazingatia muda, tufike mapema. Vingine tutaviona pale kesho. Niombeeni tu.
Oh yeah.
Kizazi. Viva, anything you wanna share?
That's what's up.
Mi nafikiri haliwezi kuwa neno la mwisho. Nafikiri kesho mapema tu tukutane pale. Vitu vingi vinaenda kutokea. So eti mambo ya show zinaanza saa 8 sio saa ngapi. Kesho kuanzia saa 1 kinawaka. So kutakuwa na performances zinaendelea. Watu waendelee kufuatilia Wasafi TV, waendelee kufuatilia social media zote za Wasafi Media, Zuchu, au sio bana, na zetu wote. So let's make it happen tomorrow.
You already know. Mbosso Khan.
Wanasiasa huwa wanasema itifaki imezingatiwa. Kwa hiyo itifaki imezingatiwa, kila kitu kipo kwenye mpangilio. Kingine dada Zuchu umesahau kuambia kama nawe uko single. Ujue unawasaidiaje kaka zetu kutoka hapa Vunja Bei. Yuko single, mimi nitakuwa upande wa Mshenga kesho, tunamuozesha pale pale. Kwa hiyo waje.
Kikali hiyo.
Bite gang.
Bwana mimi nakazia tu kwa Bwana Mbosso, mwanasiasa anayefuata, hujagombea? Kachukue fomu. Bwana, kesho tuwe mapema pale saa 1 kina happen pale WCB for life man.
Oh yeah.
Jamal, nikiongea sana mbele ya wakubwa nitakuwa mkosefu. Wenzangu wote wameshaongea. Kikubwa ni tukutane kesho, na wengine nyumbani msiache kuangalia Wasafi TV. Tunawapendeni sana.
So guys, pia tupo na CEO wa Vunja Bei Store, Boss Freddy right now.
Oh yeah. Bei
Of course pia ni mmoja kati ya sponsor wa I Am Zuchu. Asante nashukuru. Kesho Mlimani City. Jamaa kashusha container kama 200 hivi. Haraka haraka ambazo nimeziona hapa juu ziko kama 90. Kuna
zimeongezeka sasa hivi, container zimeongezeka sasa hivi 200.
200 container. Hapa ziko 90. Beauty kama 99.99 hatari, unanielewa?
Mokasa.
Kuna zile Air Force, kuna rubber white. Tueleze kwanza, naona kuna 50% discount.
Ya, sisi tumezoea siku zote huwa tunafanya discount, lakini kwa sababu ya Zuchu tuliamua kufanya ile 50% ili kuweza watu ambao wanaenda Watu ambao watahudhuria pale kwa Zuchu wao wamependeza, sababu ticket wananunua. Kwa hiyo tukaamua tuwape unafuu kwenye mavazi.
Kali hiyo. Na mpaka sasa hivi kwamba huu mzigo ambao umefika hapa Sinza upo katika Vunja Bei store zote.
Yeah, na tumeshatangaza kwenye peji zetu zote za social media kwamba tuliangalia kwanza theme, tuliangalia kwamba inavaliwa black, inavaliwa na gold. Uliuliza hilo swali hapa, lakini sisi watu wa fashion tulitamani kulidefine. Ukisema black kwenye fashion maana yake ni classic, na ukisema gold maana yake ni success. Kwa hiyo siku ya kesho ni siku itakayokuwa classic, alafu tunabeba na success. Kwa hiyo ni siku noma kabisa, yeah.
Unyama kabisa, unanielewa? Watu na white ile
Ya ile white sasa tunachovya chovya.
Ara Big anasema usafi.
Ile ni yeah, nadhani iwe
usafi.
I like that, I like that.
usafi kwa sababu yeah.
Ehe. Kwa hizo kodi zimezingatiwa.
Kabisa kabisa.
Kizazi kabisa.
Yeah.
Chochote ambacho nataka kushare pia na fans na washikaji wajanja, watu class and stuff like that.
Yeah. Kwa hiyo kwanza nashukuru kwa hii nafasi tumepewa na Wasafi Media. Pia nimshukuru Diamond Platnumz kwa nafasi ya kipekee kabisa. Kwa sababu hii idea kuwa hapa ilikuwa ni idea ya Diamond. Si haikuwa idea yangu. Yeye ndo alisema ikiwa hivi kitu tutatisha sana. Mimi nikaona itakuwa noma, basi tukakaa tukaona itakuwa fresh. Lakini pia niwashukuru timu yangu nyuma yangu, Beka Mipango na watu wengine wote ambao tumekuwa tukifanya hivi vitu, wafanyakazi wa Vunja Bei na watu wote ambao wameshow up hapa. Hii ni love kubwa sana. Lakini pia niwaambie kwamba tiketi sisi kwetu ni almost sold out.
Oh yeah?
Zinaelekea kuisha. Kwa hiyo tuna yeah.
Oh yeah. Kizazi kabisa. Guys, nadhani mmesikia.
Yeah.
Ticket almost sold out, au sio?
Kabisa.
So nadhani mnaweza mkasimama kwa ajili ya picha ya kizazi kabisa, picha ya kumbukumbu.
Yeah.
Then mtaenda ndani pale juu kwa ajili ya kuuza ticket. Kama kuna mtu anataka ticket ya kesho ya Zuchu, asante na shukuru.
Yeah.
Zuchu wakiongozwa na the whole team ya WCB watakuwa wanauza hapa live. Kwa kama upo karibu pia unaweza ukaja hapa, au sio?
Oh yes.
Watakuwa wakikuuzia ticket hapa.
Lakini mimi nina ombi la mashabiki huku nyuma jamani. Wanasema Zuchu basi hata wapige orchestra, take a selfie. Kidogo tu wanataka jamani. Kidogo, kidogo. Freddy, tunaomba mic kidogo.
Bana Fred, inabidi uingie pia hapo kwenye picha hiyo.
Tunaomba mic kidogo. Zuchu, amini mashabiki wanataka Zuchu awasalimie.
Oh yeah.
CEO wa Vunja Bei